Wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei ilieleza kuwa watuhumiwa hao kuwa ni askari polisi aliyefahamika kwa jina la John Kaijage mkazi wa Isyesye, Fortunatus Kagande mkazi wa Iwambi, Petson Daniel mkazi wa Iwambi na Justin Kagenda mwanafunzi na mkazi wa Iwambi.
Jeshi la polisi mkoani Mbeya linashikilia watuhumiwa wanne, mmojawapo akiwepo ni askari polisi wa jeshi la polisi, na wanatuhumiwa kwa kosa la mauaji. Ni kwamba tukio lilitokea tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 3 usiku katika nyumba ya kulala wageni eneo la linalojulikana kwa jina la Governor City Lodge iliyoko maeneo ya Iwambi jijini Mbeya. Watuhumiwa hawa kwa pamoja na kwa makusudi walimshambulia Erasto Malwego mwenye umri wa miaka 29. Huyu ni dereva wa pikipiki bodaboda na mkazi wa Nzovwe. Katika mashambulizi yale walimshambulia kichwani na sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia vitu butu na matokeo yake ikasababisha kifo cha marehemu.
Aidha, kamanda Matei amefafanua mazingira ya tukio hiyo na kueleza sababu za kutokea kwake.
Uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea na mpaka sasa marehemu amefariki kutokana na kuvujiwa damu ndani ya ubongo. Kwa mujibu wa taarifa za daktari tulizozifanya jana, marehemu baada ya kushambuliwa sehemu za kichwani kwenye ubongo, damu ilivujiwa kwa ndani. Kwa hiyo ile ndio ilisababisha kifo cha marehemu. Lakini so far watuhumiwa wote wanashikiliwa na jeshi la polisi na uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea. Upelelezi utakapokamilika, basi watatendewa kwa mujibu wa sheria, watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Nitoe rai kwamba taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba labda polisi wamemuua mtu kwa kumpiga kwa ajili ya nani, na kwamba kuna maandamano yamefanyika na ndugu wamesusia miili kwa siku zaidi ya 3, hayo hayana ukweli wowote. Tumekuwa na familia ya marehemu hospitalini jana, tumefanya uchunguzi wa mwili wa marehemu. Taarifa za tukio juzi tulikwenda eneo la tukio, tukachora ramani ya tukio, tukawakamata washtakiwa wote wanne, tukapeleka kituoni.
Kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Grace Mwakalinga, EATV.